Ni Ndani ya Mtungi. Ili kuwa mwanafamilia, usiache kusubscribe, like na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu zikiwa za moto moto.
Well and good. Dirisha dogo la usajili linakaribia kufunguliwa. Vilabu vyetu vikubwa lakini pia vilabu vingine vya kawaida vitafanya usajili wa wachezaji wapya, lakini possibly ni hivi vilabu vikubwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na ligi kuu. Sasa moja kati ya jina ambalo ninalo mezani ni Eric Mbangosam. Huyu ni defensive midfielder wa Union Sportive ya Morocco. Msimu uliopita alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Union Sportivo, lakini baada ya kocha kuondoka akaletwa kocha mwingine, maisha yake yamekuwa ni magumu this season pale Union Sportivo. Ni moja kati ya viungo ambao tunasema ni namba 6 typical, yani anaenjoy zaidi kuishi kwenye zoni ya 5, zoni ya 8, eneo lile pale, na kuacha viungo washambuliaji waende kushambulia zaidi, kwa sababu yeye ni mzuri kwenye kupiga vigingi, tunasema zile pegs, lakini pia anaweza kaslide kufanya tackling, lakini pia ni moja kati ya namba 6 ambaye movement zake wakati timu inajenga mashambulizi ataingia shimoni kuungana na masenta back wawili, lakini pia anaweza akaenda upande wa fullback pia kutengeneza back three na masenta back wawili. Lakini ni moja kati ya viungo ambao wana matumizi makubwa sana ya nguvu. Kama nilivyotaja, umbo lake ni kama ambavyo unamuona Aliou Dieng au Paul Pogba, mrefu, physically amejaa kweli kweli. So ni kiungo ambaye kwa asilimia kubwa sana anaweza kajiunga na Simba kutokana na tetesi jinsi zilivyo. Simba wanamhitaji, yes, wanahitaji kiungo namba 6 typical, kwa sababu akipatikana I'm sure Ngoma atapata uhuru wa kwenda mbele zaidi kushambulia, kwa sababu Ngoma utamwenjoy zaidi akiwa na uhuru wa kwenda mbele zaidi. Anaweza kupiga pasi mpenyezo, anaweza kupiga pasi za masafa marefu, lakini akiwa kwenye box la timu pinzani anaweza akaconnect mipira ya cross na kufunga vichwa, kwa sababu ni huyo tunasema kiungo mwenye futi 6 na nchi 2, nchi 3. Kwa hiyo ni mrefu kweli kweli. Kwa hiyo Eric kama nilivyomtaja ndo kama hivyo, tunasubiri dirisha dogo atambulishwe Msimbazi, afu mambo mengine yaendelee.
Hii ni Ndani ya Mtungi. Ili kuwa mwanafamilia, usiache kusubscribe, like na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu zikiwa za moto moto.